Cari fratelli e sorelle, buongiorno, buona domenica. Oggi, seconda domenica di Avvento, il Vangelo della liturgia ci presenta la figura di Giovanni Battista. Il testo dice che portava un vestito di pelli di cammello, che il suo cibo erano locuste e miele, miele selvatico.
Mama Kanisa akiwa anaadhimisha misa ya Dominika ya pili ya kipindi cha Majilio, Baba Mtakatifu Francisco amefanya tafakari yake kabla ya sala ya Malaika wa Bwana tarehe 4 Desemba 2022 kwa waamini na mahujaji waliounganika katika kiwanja cha Mtakatifu Petro. Baba Mtakatifu Francisco akianza tafakari hiyo amesema, leo hii ni Dominika ya pili ya Majilio. Injili ya liturujia inatupatia sura ya Yohane Mbatizaji. Andiko linabainisha kuwa alikuwa anavaa nguo ya ngamia na chakula chake kilikuwa ni nzige na asali ya mwituni, na alikuwa anawaalika watu wote katika uongofu kwamba tubuni kwa kuwa ufalme wa mbingu hu karibu. Kwa hakika alikuwa mwanamume makini na mwenye msimamo ambaye kwa mtazamo wa kijuujuu angeweza kuonekana kama mgumu na wa kuogopesha. Lakini basi tujiulize, kwa nini kanisa linampendekeza kwetu kila mwaka kama msingi wa kusindikizwa na katika mchakato wa kipindi cha Majilio? Je, kuna kitu gani kinachofichwa nyuma ya ugumu huo, nyuma ya kuonekana nje ugumu? Ni siri gani ya Yohane? Kwa kujibu maswali hayo, Baba Mtakatifu Francisco amebainisha kuwa kiukweli Yohane Mbatizaji zaidi ya kuwa mwanaume mgumu ni mwanaume anayechukizwa na ndumila kuwili. Wakati wanapomkaribia Mafarisayo na Masadukayo waliojulikana kuwa wanafiki, wapinzani wake ni wa nguvu sana. Baadhi yao kiukweli watakuwa labda wanakwenda kwake kwa utukutu au kumjaribu, kwa sababu Yohane alikuwa amejulikana sana kwa watu. Hapo Wafarisayo na Wasadukayo walihisi kuwa sawa, na mbele ya wito mkali wa Yohane Mbatizaji walijihalalisha wakisema, tunaye Ibrahimu baba. Kwa maana hiyo undumila kuwili na kujidai ulikuwa hauwezi kupata fursa ya neema, fursa ya kuanza maisha mapya. Kwa maana hiyo Yohane aliwaambia wao wafanye kuwa na matunda yanayostahili ya kutubu na kuongoka. Kwa maana hiyo, akiendelea amesema hicho ni kilio cha upendo kama ule wa baba ambaye anamwona mtoto aliharibika na kusema usitupe maisha yako. Kwa hakika unafiki ni hatari zaidi, kwa sababu unaweza kuharibu hata uhalisia mtakatifu zaidi. Kwa njia hiyo Yohane Mbatizaji, kama vile hata Yesu, ni mgumu kwa hao wanafiki ili kuwaondoa katika hatari hiyo. Kinyume chake, wale waliokuwa wanahisi kuwa wadhambi walikuwa wanakimbilia kwake na kuungama dhambi zao na walikuwa wanabatizwa. Ndivyo hivyo kwa kupokea Mungu haijalishi akili, lakini unyenyekevu inahitaji kushuka kutoka juu na kuingia katika maji ya kutubu. Yohane kwa tabia yake anatufanya tutafakari. Je, sisi sio Wafarisayo kidogo wakati mwingine, kwa kutazama wengine labda kuanzia juu hadi chini, kwa kufikiria kuwa sisi ni bora zaidi ya wao, kwa kuzingatia maisha yetu kwamba hatuna haja ya Mungu kila siku, ya kanisa na ya udugu. Baba Mtakatifu Francisco amesema Majilio ni kipindi cha neema kwa ajili ya kuondoa zile barakoa na kujiweka nyuma ya mstari na wanyenyekevu, ili kutukomboa dhidi ya majivuno ya kujiamini kuwa na uwezo, ili tuweze kwenda kuungama dhambi zetu na kupokea msamaha wa Mungu, ili kuomba samahani kwa yule tuliyemkosea. Na ndivyo maisha mapya yanaanza, na njia ni moja, ile ya unyenyekevu, kujitakasa kwa maana ya kujiondoa majivuno ya kutamba na ya unafiki, ili kuwaona wengine kama kaka na dada wa dhambi kama sisi, na Yesu Mwokozi ambaye anakuja kwa ajili yetu hivi kama tulivyo, na umaskini wetu, ulegevu wetu na makosa, hasa kwa ajili ya mahitaji yetu ya kuweza kuinuka, kusamehewa na kukombolewa. Kwa kuhitimisha, amesema tukumbuke tena jambo moja kwamba ukiwa na Yesu kuna uwezekano wa kuanza tena daima. Yeye anatusubiri na hatuchoki kamwe. Tuhisi kuelekezwa kilio cha Yohane kurudi kwa Mungu, na tusiache Majilio yapite kama siku katika kalenda, kwa sababu kipindi cha neema kwa ajili yetu ni sasa hapa. Mama Maria mjakazi wa Bwana atusaidie kukutana na yeye na ndugu katika njia ya unyenyekevu.
Saluto con affetto tutti voi, provenienti dall'Italia e da vari paesi.
Mara baada ya tafakari na sala ya Malaika wa Bwana, Baba Mtakatifu Francisco katika uwanja wa Mtakatifu Petro Dominika tarehe 4 Desemba 2022 amewasalimia wote kutoka Italia na sehemu mbalimbali kama vile familia, parokia, vyama na kila mtu, kwa kutazama bendera zilizokuwa zinapepea uwanjani kama vile ya Wahispania, wa Poland, wa Argentina na wengine wengi. Amewakaribisha kwa namna ya pekee wanahija kutoka Madridi, Salamanca, Balonos de Calatrava na La Salona.
Nel salutare i polacchi desidero ringraziare quanti sostengono la giornata di preghiera e di raccolta fondi per la Chiesa in Europa dell'Est.
Vilevile katika kuwasalimia wa Poland, Baba Mtakatifu amependa kuwashukuru wale wote wanaosaidia siku ya maombi na ukusanyaji wa fedha za mfuko kwa ajili ya kanisa barani Ulaya Mashariki. Shukrani vilevile kuwakaribisha kundi la chama cha Matendo Katoliki na askofu wao Spinillo, kama vile salamu kwa waamini wa Palermo, Sutrio na Saronno, vijana wa kipaimara wa Patada kutoka jimbo Katoliki la Ozieri na parokia ya Mtakatifu Enrico Roma. Baba Mtakatifu amewatakia wote Dominika njema na kuwatakia mwendelezo mwema wa mchakato wa safari ya Majilio.
Giovedì prossimo celebreremo la solennità dell'Immacolata. Alla sua intercessione affidiamo la nostra preghiera per la pace, specialmente per il martoriato popolo ucraino.
Hata hivyo, Papa amewakumbusha jinsi ambavyo Alhamisi ijayo tarehe 8 Desemba 2022 ni sikukuu ya Bikira Maria Mkingiwa wa dhambi ya asili. Kwa maombezi yake amesema tumkabidhi sala kwa ajili ya amani, hasa kwa ajili ya nchi inayoteseka ya Ukraini. Amehitimisha kwa kuomba wasali kwa ajili yake pia.
Bwana apite, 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 tengeneza njia ya Bwana apite.